Wewe Yona Steven Kitua, unakubali na unataka kuoana na huyu mchungaji Raheli Leonard Sajilo kuwa mke wako, na usishughulike na wengine, na utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndiyo, Mungu nisaidie. Rachel, pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wewe mchungaji Raheli Leonard Sajilo, unakubali na unataka kuoana na huyu Yona Steven Kitua au mume wako, utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndiyo, Mungu anisaidie. Yona, pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yetu kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Oh my God.
Nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa jioni ya leo kwanza kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kutukusanya, lakini zaidi sana alifanya jambo jipya katika maisha ya kijana wetu Yona pamoja na mchungaji Rachel. Lakini pili, ni washukuru ninyi nyote kwa kukubali kuwa sehemu ya sherehe hii jioni hii ya leo. Karibuni sana, tufurahie, tushangilie sherehe ya wapendwa wetu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Wanashangilia kwa ndani umewawinga oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in. You got me where you got me.